Lastborn, tumeshuhudia mchezo wa mkondo wa kwanza kwa maana ya ugenini. Leo ulikuwa ugenini dhidi ya Vital'O, chuma 4 kwenye mineti. Mineti yote inatikisika. Clatous Chota Chama ameingia nyavuni, ameeneza rekodi yake kupitia peji ya Kafu, wakamempost New Prince mpya kwenye ulimwengu wa Kafu. Unazungumzia kiwango cha timu yako?
Umetoka kuongelea kwanza, tulikuwa ugenini na tuna uchovu kweli. Unajua Tanzania tu Burundi sio ruti ndogo eh. Kwa nadhani tumemaliza mchezo wetu wa ugenini, tunarudi nyumbani. Swala la CAF kumpost Prince Dube lisikushtue kwa sababu atapostiwa sana. Yaani kuna kipindi itafika mpaka makolo wanaweza kuona ile peji ni ya Yanga tena sio ya CAF. Kwa sababu ya quality kiwanjani. Yanga tuna quality kiwanjani, ndio maana CAF wanavutiwa zaidi kutopost. Dube usajili umelipa, Clatous Chota Chama, mchezaji, kuna mchambuzi amesema ni mchezaji wa daraja C, kuna mchambuzi mwingine kasema hana furaha Yanga. Sasa hawa watu waliokuwa na muandama Chama, ukiwapa saizi mic wamuongelee Chama, ndio watakuwa wa kwanza kumsifia Clatous Chota Chama na kuanza kusema oh sijui Chama mchezaji wa hivi na hivi. Waache kukurupuka. Chama ataendelea kushine sana ndani ya kikosi cha Yanga. Ana Pacome, ana Stephane Aziz Ki, nyuma yake ana Khalid Aucho, pembeni ana Max Nzengeli. Kwa nini asifunge? Kuna mtu alisema Chama haizi akawepo kiwanjani muda huo huo Pacome akiwepo, muda huo huo Aziz Ki akiwepo, na muda huo huo Max Nzengeli akiwepo. Lakini goli alilofunga leo kiwanjani muda anafunga, Chama alikuwepo, Pacome alikuwepo, Aziz Ki alikuwepo kwa wakati mmoja. Kwa nadhani ndugu yangu swala la Dube lisikutishe. Mechi ya leo imeisha, pengine magoli 4 ni adhabu ndogo. Wiki nzima hapa wameongea shombo za kutosha. Yaani magoli 4 ni adhabu ndogo. Nadhani kwenye mchezo wetu wa nyumbani tukiwa kama mwenyeji anapaswa kuadhibiwa zaidi ya chuma 7. Kwa sababu Yanga kushinda goli 4 sio story. Amefungwa Azam FC 4, amefungwa Simba goli zaidi ya 4. Sasa huyu Mbeya City wa Burundi anashindwa kufungwa hata goli 7 mpaka goli 8. Kwa sababu ukiwaangalia uwanjani ni kama Mbeya City wa Burundi. Nadhani mechi inayokuja wachezaji wetu wana deni kwa sababu si bado tujaridhika. Unajua msemaji wao ametamba sana. Tukamwambia tamba pande zako, pande zetu wa utambi. 4 ni chuma ndogo sana, ni dozi ndogo sana. Nadhani wiki ijayo ndio mtaona dozi ambayo tumemwandalia. Nadhani leo wachezaji waliingia kumuonyesha kwamba Yanga ni kubwa na Yanga inapaswa kuheshimiwa. Wameshindwa kumheshimu mpinzani kuanzia nje ya uwanja, ndani ya uwanja huwezi kumheshimu mpinzani. Kwa hiyo swala la Dube kupostiwa, ndugu yangu, achana nalo, lisikushtue. Yaani atapostiwa kwenye peji ya CAF mpaka mtasema peji ya CAF ni Yanga.
Sawa, tumemuona leo Dube amefunga bao, Chama amefunga bao, Clement Mzize anatokea benchi anakwenda kufunga bao. Lakini ni kama kuna muda mlikupo mna ganzi, mnaona kama magoli yanachelewa kuingia.
Sio tuna ganzi, unajua kwenye mpira wa miguu ndugu yangu sio kila dakika unafunga. Kuna kila dakika unabidi wachezaji wako wengine uwarudishe huku wacheze kwenye mifumo. Unaongoza tayari goli 1. Watu wenyewe unaocheza nao ni wachovu na bado una mechi nyingine ya kucheza nao. Huo ndio muda kocha anaangalia, je, Chama ataweza kuclick na Duke Abuya? Chama ataweza kuclick na Pacome? Na ndio maana Pacome amekuja ameingia, ndio watu wakarudi mchezoni na magoli yakaanza kufungwa. Wewe ulikuwa unaamini kwamba wataondoka leo chini ya chuma 2? Ulikuwa uamini, ndio muda wa magoli ulifika, yakaanza kufungwa. Kuna nyakati mwalimu wa mpira wa miguu anawaambia timu yake, sitaki magoli, nataka ni enjoy football. Ndio kilichokuwa kinafanyika. Tulikuwa hatujapata goli tokea dakika ya 20 mpaka dakika ya 60, lakini mpira ulikuwa unaona unachezeka kwa viwango vikubwa sana ndugu yangu.
Lakini wenyewe wamekataa kwamba hawajafungwa na timu bora.
Naweza kukubali kama walisema Yanga si bora, Makolo ndio bora. Msemaji wao ulikuwa unamsikia. Sasa leo hii ukiwafunga 4 hawezi wakakubali. Hiyo tunasemaga pilipili usioila ya kuwashia nini. Kwa hiyo sisi tunaona pale tumegonga hodi kwenye mechi yetu ambayo sisi ni mwenyeji. Tutaingia ndani afu tutaiharibu nyumba. Kocha wetu kashasema mtoto akiutaka anapewa, hanyimwi. Sasa hapa mtoto kautaka, tumemsogezea, tukimpa huyo mtoto chuma 7 zinakuja, chuma 7 zinakuja. Not my word. Chuma 7 zinakuja wiki ijayo. Hawa wataondoka Burundi wakiwa na mnara wa magoli 11. Na bango atuwekee, kwa sababu shughuli ya mtoto hauwezi ukamwekea bango. Yaani umemfunga 7, sijui umemfunga 4 ukamwekea bango. Huyu ni mpinzani dhaifu ambaye hata Yanga B anatosha tu kummaliza na kwenda katika hatua inayofuata.
Lasiboni ya kesho mtani anarusha karata yake pale KMC Complex. Uwanja huu wa Chamazi mwaka huu amekuachia wewe wa kwako na Azam. Yeye amechagua KMC pale. Unamwambiaje kuelekea kwenye dirisha la ligi? Maana tukiona msimamo Yanga yuko chini kabisa. Yaani kama ligi ikiisha sasa hivi Yanga anaenda kucheza championship.
Sasa mtu ameshindwa kucheza Chamazi, Mimi nakwambia katika uwanja ambao wataukataa raundi kabla hata ya sita haijafika, watakimbia pale Mwenge. Watoto wa Kinondoni ninavyowajua pale Mwenge, watasema wanalogwa pale Mwenge. Si wote tutakuwa mashahidi. Kesho naenda kuangalia piga nikupige. Si unajua mimi mechi zao sikosagi. Shughuli ya mtani kidogo lazima na mimi niwepo. Nadhani hii bado ni safisha safisha ligi kuu ya NBC. So unaona Yanga tuko kule kwenye kushuka daraja. Sasa huu ndio muda Pamba tumemwambia screenshot, Simba tumemwambia screenshot, Azam tumemwambia screenshot, kwa sababu wenye ligi yetu tukija kucheza. Wewe unadhani bodi ya ligi ni wajinga kuweka Yanga ndo mechi ya mwisho Yanga na Kagera ya kufunga raundi ya kwanza? Wana akili kwa sababu wanajua ile mechi ikiisha kila yani mafuta atakuwa amejitenga. Kama wewe unaongoza saa hizi ligi na goli 1, unaongoza ligi na goli 2, Yanga akicheza na Kagera kila mtu anarudi kwenye nafasi yake. Tuko chini, tumekubali tuko chini na ligi ikiisha saa hizi tunashuka daraja. Lakini tukiweka miguu yetu uwanjani kwenye ligi kuu ya NBC, ndugu yangu Ali Mzuri, huu msimu tunaenda kuchukua ubingwa. Kama alisema tunachukua ubingwa mzunguko wa kwanza, mimi nikuhakikishie mzunguko wa kwanza ukiisha, ukihamia mzunguko wa pili, mechi ya pili, Yanga tunatangaza kuwa mabingwa. Majirani kwa sajili walizozifanya. Kuna mchezaji ametambulishwa sijui ni jana, sijui ni juzi ule.
Anaitwa Christian Leon Ateba.
Kuna mchezaji pale. Mchezaji ameshuka hata unaweza unakaa unajiuliza huyu mchezaji wa wapi? Wanakuambia sijui striker wa Ulaya Mediali nimesikia anasema. Sasa mchezaji ametoka Ulaya anacheza nini? Yaani anacheza nini?
Kukamatwa kwa jua.
Kwanza kupatwa kwa jua katambulishwa saa 4 usiku. Wewe kupatwa kwa jua ni saa 4 usiku. Tunaojua geography, kupatwa kwa jua ni mchana. Wangesema kupatwa kwa mwezi tungekubaliana nao. Sasa wamemtambulisha mtu saa 4 ni kupatwa kwa jua, kupatwa kwa magoli kumefika. Yule Mukwala alikuwa haruki. Huyu anaweza akawa anaruka lakini goli alioni.
Shukrani.
Shukrani sana.
Shukuru sana Mwenyezi Mungu, ametujalia leo tumekuja salama, tumekuja na malengo ya kufuzu kwenye mchezo huu, na kiwango cha magoli ambayo tumekipata leo sisi kama wanayanga, kiwango cha magoli ambayo tumefunga leo kama wanayanga hatujaridhika nacho, na nitumie fursa hii kuwaomba radhi mashabiki, wanachama wa klabu yetu ya Young Africans wote kwa idadi ndogo ya magoli ambayo tumefunga leo. Sisi lengo letu kwenye mchezo huu tulishazungumza na katibu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Msigwa, na tukamuuliza mapema kwenye hamasa ya goli la mama, hatua hii shilingi ngapi huwa inatoka? Akatuambia ni milioni 5. Kwa hiyo tulitamani kuja kupata leo hata milioni 50 hapa, milioni 60, lakini kwa bahati mbaya tumeondoka na milioni 20. Kwa hiyo malengo ambayo tuko nayo kwenye mchezo wa nyumbani ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 24, tumekubaliana viongozi na wachezaji, mchezo huu ikiwezekana tukatafute kabisa na hela ya mshahara, hela ya mshahara wa mwezi wa 8 kupitia mchezo, kwa sababu mshahara wa mwezi wa 8 ataulipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ataulipaje? Ni sisi kwenda kuweka magoli ya kutosha. Kwa hiyo niwaambie wanayanga wote, Jumamosi tarehe 24 Benjamin Mkapa ni siku ya Yanga kwenda kuchukua mshahara Ikulu.
Kwa hiyo naahidi magoli madogo msana atakuwa magoli mangapi?